Mchawi ambaye ni mwanamke ndio ni mbaya zaidi. Anaweza kugeuka akawa mwanamume, anaweza kugeuka akawa mwanamke, anaweza kugeuka akawa mwanamke. Mchawi mwanamke. Ndio maana hapa imeandikwa usiache mwanamke mchawi kuishi, kwa sababu mchawi wa kike ni hatari zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, kuna mchawi mmoja alipewa habari na mume wake, akaambiwa yule Eliya yale mambo aliyoyafanya ni mazito. Eliya Mtishbi aliyoyafanya ni mazito. Yule mchawi yule aliyepewa habari ni nani? Alipewa habari na mume wake. Amen. Ahabu mke wake, mume wake, mke wake ni nani? Yezebeli. Sasa yule mwanamke alipopewa habari na mume wake tu kwamba yule Eliya Mtishbi amefanya hili na hili, hili na hili, mwanamke mchawi yule Yezebeli akamwambia, akatuma na ujumbe akamwambia ya kwamba kamwambieni Eliya inapofika kesho na yeye kichwa chake nitakifanya kama wale wanabii wangu walivyowafanya, na yeye nitamfanya hivyo. Ona sasa maneno ya yule mwanamke mchawi yakatisha mara moja, maana mwanamke mchawi anatumiwa sana. Haleluya! Alivyotamka vile tu, mtumishi wa Mungu akasikia hofu imemwingia. Kwa hivyo ndio imeandikwa usiache mwanamke mchawi kuishi. Maana ngoja nikwambie, mwanamke ana pati mbili. Anaweza kuwa mwanamume afu akaweza kuwa mwanamke. Haleluya, haleluya. Mwanaume pati yake ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mguse huyo mtumishi mbili, mguse. Mwambie mbona unapotea. Haleluya. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Sasa ana pati mbili. Unakaa usiku unalala, unaona mwanamume anakujia. Wewe ni binti kabisa, anakujia anakaa na wewe. Akikaa na wewe yule mwanamume, ukiamka unakuwa sasa hata yule mume wako unapewa roho ya kwamba hutaki kumuona. Unampenda akupatie pesa tu, lakini kama ni mengine hautaki. Kuna yule mwanamke mchawi, ujue aliyekuwa na wewe ni mwanamke aliyejibadilisha akakaa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume si rahisi kujibadilisha akae mwanamke, si rahisi. Haleluya. Mwanamume si rahisi atabadilike. Haiwezekani, si rahisi. Lakini mwanamke anaweza badilisha. Tena anaweza kukuangalia hivi, mkigongana hivi hiyo macho basi mshakubaliana na yeye tayari. Hebu ngoja jiulize, wale wote niliokaa nao ni watu? Wengine wamekaa na vinyua. Haleluya. Piga Yesu makofi mahali hapo. Amen. Kwa hivyo nakwambia mwanamke ana pati mbili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sumbuana na mke wako ndani ya nyumba, kumbe huyo mke wako amepewa sura ya kiume. Siseme sura, amebadilishwa katika anga nyingine. Ndio mnasumbuana tu, hataki kusikia. Ndio ile roho yule binti aliyesema kwamba unapewa roho, vile alivyopewa kama angekuma ninataka roho ya kimwanaume. Unaakti kama kimwanaume, unaenda kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hapa ndani ya kanisa rafiki zao wengi sana ni wanaume, si wanawake. Haleluya. Roho ya uchawi ikiingizwa ndani yako unabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Inabadilika. Kumbe kuna jini wa kike ameingia hapo. Sasa hapa wanakula nyama. Kuna mtu hapa aliombwa mtoto siku moja. Kama uliombwa mtoto, inua mkono wako juu. Uliombwa mtoto, hatuambie. Hebu mpelekee kipaza sauti yule aliombwa mtoto, atuambie aliombwaje. Sema wakombolewe. Mpelekee kwanza, inua tu mkono wako. Aliombwa mtoto. Huyu hapo. Aliombwa mtoto. Asante sana, piga Yesu makofi. Uliombwa mtoto, ulilala ukaombwa mtoto. Na alikuwa huyo mtoto sio kwamba upeane hata aachwe, alikuwa analiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna wakati tayari nilikuwa nimejiunga mahali hapa na hii kanisa. Nilipokuwa nimelala pale kwangu, mtoto wangu alikuwa amemaliza form 4. Nikaja nikaomba huyu mtoto, nikaambiwa huyu mtoto mimi nimemsomesha, kwa hivyo kuna mahali nataka kumpeleka wakamuona alafu nimregeshe.
Atulie hapo. Ukampatia. Usiseme ni nani.
Nikamwambia hawa si watu wazuri walio wanamtaka huyu mtoto wangu. Kwa hivyo twende kwa Baba Alphonse. Twende nikupeleke saa hii. Sasa tulikuwa tumeketi tunaangaliana hivi, akatani, akapiga pendo akatani.
Yaani, hebu ngoja. Uliombwa usingizini ama uliombwa live?
Aliomba usingizini.
Okay. Uliombwa usingizini. Ukaambiwa kwamba nataka huyu mtoto nimpeleke mahali.
Wakamwangalia, manake wale ndio walimfundisha kuanzia form 1 mpaka form 4.
Unasikia haya maneno? Unayasikia? Mtoto wangu ana sponsor. Unasikia haya maneno? Mtoto wangu ana sponsor. Haya. Lakini kumbe ilikuwa ina connection ya mwenyewe ya mtu. Usimtaje basi, atakiona mwenyewe, hata usiwe na shida. Usimtaje hapo kasema ni fulani. Atapata mwenyewe huko. Asikie, umemaliza. Ukampatia. Ukampa
Nilimwambia twende Utange kanisani, manake hawa si watu wazuri.
kanisani. Sasa unaona sasa. Kama ungemwambia chukua ukampeleke, si kumpeleka tu, ungekuwa huna wewe. Ungekuwa huyo mtoto huna kabisa. Ungekuwa ameshaenda. Na uliombwa yupi, yule msichana ama uliombwa yule kijana?
Huyo msichana
Ako wapi msichana mwenyewe? Njoo hapa wewe msichana. Unaombwa wewe huko, wewe unakaa legelege mwanangu. Unatafutwa huko. Uko wapi wewe msichana? Wane Mawanje, msichana wane Mawanje uko wapi? Amekuja? Ama ndo ameombwa tayari huko?
Amekuja ana
Hayuko. Ndo ameenda tayari huko, ndo ameombwa tayari. Ameombwa, ndo ameenda. Asante. Simama mwanangu hapo nikuombee hapo hapo. Ndo yule anataka kupeanwa aliwe nyama. Ungeletewa nyama hata wewe na kimandi. Haleluya. Sasa saa hii uko tayari tuibadilishe. Na sasa saa hii tukabadilisha alafu kule ambako alikuwa anataka kumpeleka aende mwenyewe. Usikie haya.
Aende, manake amenichokesha sana. Aende kabisa, sitaki hata
Unaweza kumwambia nisamehe. Unaweza kumsamehe.
amenitesa sana baba, hata sitaki kumsamehe.
Hutaki kumsamehe. Si tumwombee asamehewe.
Amenitesa sana.
Hautaki asamehewe.
Amenitesa pamoja na watoto wangu. Ametesa huduma yangu.
Kwa hivyo tumsamehe. Tumsamehe.
Aende, aende kabisa.
Nitarudi hapo baadaye. Asante. Piga Yesu makofi. Kuna mwingine aliombwa mtoto, akaombwa mtoto. Uko wapi? Asante sana. Simama haraka haraka. Sasa ulipoombwa mtoto ilikuwa si kwamba ati ni furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu alianzwa na mwili moto na kushtuka. Nikamwomba Mungu, nikamwambia ni nini ambacho yamsumbua mtoto wangu. Nilikaa, alipofika usiku wa saa 8 kukaja mama akalia.
Akanambia naomba kuku. Kukatoka mama mwingine wa hapa kanisani akasema usipeane mtoto, ukipeana mtoto utajitoa paka wewe mwenyewe.
Sasa wewe Yesu alisema naomba kuku, na wewe usingemwambia sina kuku mimi. Haleluya. Alisema nataka kuku yupi, yoyote ama
Alisema nataka kuku,
wa kiume ama wa kike?
hakuniambia.
Sasa ilikuwa ni huo mtoto wako peane kuku. Wanaitwa kuku huko ulimwengu wa giza hao. Mnaitwa kuku huko. Yaani mtu, yani mchawi, yani mimi aniite kuku mimi. Haleluya. Siondolewe kabisa mtu kama huyu. Mimi mwenyewe ninatembea, yani vile natembea na miguu miwili ananifananisha na kuku kwa sababu ana miguu miwili naye. Sema ondolewe kwa jina la Yesu. Yaani vile wewe una miguu miwili unapotembea hivi, yani ananifananisha nami ni kama ni kuku mimi, kwa sababu kuku naye ana miguu miwili. Haya mimi, haleluya. Mchawi, yani mchawi hana maana kabisa. Yani haleluya, sijui nitasemaje mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sahihi aliyekuomba mtoto atoe wa kwao huko ama ajitoe mwenyewe, asipate yeyote aliye wa familia ya kwake, ajiondoe yeye mwenyewe. Kama alikula nyama za watu, basi aende yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia unafananishwa na kuku, yani vile unapotembea na miguu miwili hivi. Kuku ana vidole vingapi? Kuku ana vidole vingapi? Vidole vingapi kuku? Hebu hesabu vizuri nawe. Kuku ana vidole vingapi nawe? Hesabu vizuri. Wale wafugaji wa kuku wako wapi baba? Wewe. Wewe baba wewe. Angalia hapa. Wewe unafuga kuku wewe. Ana vidole vingapi kuku? Hebu simama. Ana vidole vingapi? Ana vidole vitano. Hai, wewe hujui. Ndio nafananishwa kwamba wewe na wewe unaitwa kuku. Achinjwe mwenyewe, si wewe, ajichinje mwenyewe huyo mtu. Haleluya. Niseme vizuri, kuku ana vidole vingapi? Vitano. Kuna kamoja kako hapa juu. Vingine akitembea hivi vinakita hapa, lakini kuna kingine kako hapa juu, kako hapa juu. Haya, ni kidole kile. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wewe unahesabiwa kuku. Mwingine nani aliomba mtoto? Nani mwingine? Nataka tukase. Mbona mmetokea wengi? Haleluya. Hebu kuja hapa mara moja. Uliomba mtoto. Mbona umetokea? We nawe. Wewe si hata ni mtumishi wewe, uliomba mtoto. Hebu kuja hapa. Mmoja, nimesema mmoja tu. Njoo hapa mama. Yaani wewe uliomba ulikuwa umeokoka kama bado? Ngoja ukapeana. Ukapeana?
Sikupeana.
Uliomba vipi ukajua umeomba mtoto?
Bwana Yesu asifiwe. Tu akajaniambia nataka kuku. Nikamwambia sina kuku. Akaniambia unao, manake hata kuna kajogoo hapa. Nikamwambia sina kuku.
Ngoja twende. Kajogoo kako ni yupi? Hebu sema kale kajogoo.
Sasa nilikuwa najua ni kajogoo, nilikuwa najua ni mtoto wa kiume.
Ni kako wapi sasa? Yuko hapa.
Yuko hapo.
Hebu muite akuje.
Chombo.
Yaani kile chombo kichukuliwa hicho chombo. Hana maana. Hebu njoo hapa baba. Hajui huyo ni mtumishi, kwa wapi hiyo chombo?
Ni kama ametoka lakini alikuwa hapo.
Chombo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hajui kwamba ukampeana.
Sikupeana. Aliponiambia hivyo nikamwambia sina kuku. Akanambia kuna kajogoo. Nikakataa. Nikaamka siku hiyo, lakini baada ya siku 3 akaja tena akaniomba, nikamwambia sina kuku. Akanambia kuna visichana, nikamwambia nimekwambia sina kuku. Nikakataa.
Yaani kuku visichana, kuku visichana.
Sasa akanigeuzia kwa visichana, nikamwambia sina kuku.
Vihera. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na uko navyo,
Niko nao
uko nao wasichana, ukakataa, lakini asante, Mungu akubariki.
wasichana. Nikakataa.
Pia Yesu makofi mahali hapa ulipo. Asante sana. Kwa hivyo neno la Mungu ni nyundo, na sasa tumia nyundo hiyo sasa. Hata kama kuna mawe ya uchawi iliyosimama, yabadilishe yawe kokoto, yabadilishe yawe mchanga, ivunje vunje na uyasage. Neno la Mungu ni nyundo na inavunja vunja mawe vipande vipande. Sasa kama inavunja vunja mawe vipande vipande, itavunja vunja hata kama kuna jiwe. Kuna wengine ni wachawi huko wamejiita jiwe, mwingine amejiita shoka, mwingine amejiita jiwe, yani kitu ambacho kiko kigumu. Hii iliyo hapa, hii nyundo, unajua nyundo kama hujaichunguza, ikigonga mara ya kwanza, hiyo nyundo kama iko sawa, ikigonga mara ya kwanza, ikiona kwamba hapo ni pakali zaidi, ukigonga, ukiendelea kugonga tu, halafu iguse ile nyundo, imekuwa moto, huwa inabadilisha inakuwa na moto. Ukigonga tena hivi, unaona kile kitu kinalegea. Ukigusa pamekuwa moto pale mahali. Kwa hivyo hiyo nyundo wewe ina apply na moto pale ndani, ndio mambo inavunjika. Piga Yesu makofi mahali hapo. Kuna moto ambao utatumanwa, ndio mambo yatakuwa sawa. Kuna moto ambao utatumanwa. Yeyote aliyefikia mahali ambao anasikia kukwama, nasema aondolewe, ondolewa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kuna watu wamekalia nafasi yako. Wamekalia nafasi yako kwa sababu ya kukuroga wewe. Utaondoka na wewe utakalia nafasi yako. Ataondoka. Haleluya. Maana leo kuna watu hapo watapewa mamlaka. Utapewa mamlaka, sema niko hapa, niko tayari. Utapewa mamlaka, utapewa mamlaka. Na hii mamlaka utaenda na mamlaka. Sema niko tayari mimi niende na mamlaka. Sema niko tayari. Peperusha mkono zaidi, niende na mamlaka. Nitaenda na mamlaka. Taenda na mamlaka. Mara ya kwanza taenda na mamlaka. Sema niko tayari, taenda na mamlaka. Hii mamlaka ikitokee mahali ulipo. Hii mamlaka ikitokee mahali ulipo. Hii mamlaka ya kuondoa ikitokee. Aliyesumbuka, aliyefungiwa na wachawi, nasema mamlaka ulionayo iwe na nyundo. Mamlaka ulionayo nyundo iwe hapo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Hiyo mamlaka, sema haleluya. Sema naipokea. Sema naipokea. Sema naipokea. Sema naipokea. Hapana, kuna mtu aipokee mamlaka. Mtu aipokee, aipokee mamlaka. Hii mamlaka ya kuvunja. Sasa nasema pokea mamlaka ya kung'oa, pokea mamlaka ya kuvunja. Vunja huo uchawi wote. Pokea mamlaka. Na hesabu ndio hiyo, na hesabu ndio hiyo, na hesabu ndio hiyo, na hesabu ndio hiyo. Sahi sahi, na hesabu ndio hiyo. Pokea mamlaka, mamlaka, mamlaka. Ipokee, pokea, pokea mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sahi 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 sahi. Pokea mamlaka. Amrisha mamlaka. Kwa nini uchezewe? Uchawi na uganga na weka chini. Uchawi na uganga. Sema, sema ondoka. Sema ondoka. Sema ondoka. Sema ondoka. Sema ondoka. Sema ondoka. Hii mamlaka ipokee. Hii mamlaka, pokea mamlaka. Aliye na mamlaka, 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 aliye na mamlaka ya kung'oa, ya kuvunja. Sahihi atavunja. Wewe utazuiliwa. Huwezi zuiliwa, huwezi zuiliwa, huwezi zuiliwa. Sai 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 sai. Simama mahali hapo, uinue mkono wako. Huwezi zuiliwa, huwezi zuiliwa. Mkono wako upeperushe juu zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana. Ipokee. Kuna kijana apokee mamlaka. Mamlaka ndio hiyo. Nenda uvunje, utaivunja, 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 utaivunja. Kama ngome za wachawi utatembea hapo.
Ngome za wachawi utazikanyaga, utakanyaga. Sema niko tayari kuivunja, niko tayari kuivunja kwa jina la Yesu. Naomba sasa ukae. Haleluya. Una vita vyako hapa, vita vyako si vidogo. Sai hapa vita si vidogo, vile vita sio vita ndogo. Usitoke mahali ulipo. Una vita ndogo itafanyika, una vita ndogo. Alikukalia kinyume na wewe, alikuwa anakula nyama za watu, na yeye naye nyama yake ikaliwe huko, si nyama yake ikaliwe. Hata kama wewe ni mama yako, nyama yake huko ikaliwe, wasiliwe watoto wake, nyama yake ndo iliwe huko. Alivyokula nyama za watu, na nyama yake naye ikaliwe huko. Kwa hivyo leo vita vyetu sisi vinabadilisha, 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 vinabadilisha. Na hivi sasa nikiongea hapa, wachawi wananisikia, waganga wananisikia, wananisikia ninavyoongea, na ninasema ya kwamba utapenya mpaka mahali walipokuweka ili tukuchukue tukurudishe. Utaingia mahali walipokuweka. Aliyechukuliwa mateka akawe huru sasa, maana neno la Mungu limesema anarudisha mtu yule, anarudisha mtu yule, anarudisha mtu huyu. Sasa kuna connection ilikuacha na wewe ungekuwa sasa uko mbali. Kuna connection ilikuacha, sasa ungekuwa sasa uko mbali kwa ajili ya kwamba kuna mambo fulani yalitukia. Kuna watu watakutafuta mara moja hapa, watakutafuta mara moja. Kuna watu wanakutafuta na wako njiani, watakutafuta mara moja, watakutafuta, maana utashinda katika vita, utashinda. Mfalme Yehoshafati akawa na vita na akawa ameshikana na mfalme mwenzake, wakaanza kuzunguka. Walikuwa na vita, wakaishiwa na maji, mifugo wao wakaishiwa. Wakati ilivyoisha, wakaanza kuulizana, tufanyeje ili tupate maji? Wakakumbuka kwamba katika area ya kule kuna mtumishi wa Mungu. Wakasema kwamba tuende tukaulize kwa huyo mtumishi kwamba ni kitu gani kinachotupata, ni nini inayotufuata hivi, kwa nini tuteseke hivi? Na walivyoenda wakauliza, wakampata mfalme Elisha. Wakaenda wakamuuliza mfalme Elisha, ni nini hii ambayo inatupata? Walivyosema tukusemezana naye, Elisha akawaambia kwamba nileteni mcheza kinanda. Na alipoletewa mcheza kinanda, Elisha akaanza kupigiwa kinanda. Yaani maanisha kwamba alipochezewa kinanda, Roho wa Mungu akashuka na akaanza kutenda mambo. Na hapa Roho wa Mungu atashuka na ataanza kufanya. Na ataanza kufanya. Na sasa wakati mzuri ni ujue majira. Kuna majira ya kupiga vita na tumalizane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kinanda kilipoanza kuchezwa, Mfalme Elisha akasema, nileteeni mcheza kinanda. Akaletewa mcheza kinanda, akaanza kupigwa. Akawaambia, chimbeni mahandaki na hamtaona upepo wala mvua, lakini maji yatakuja. Mahandaki yakachimbwa sana. Ilipochimbwa, ilipofika jioni, yale maji yakatoka yenye kaanza kuja yenyewe, maji yakaanza kuja yenyewe.
Yanakuja katika mifugo wa kunywa mifugo, yanakuja katika wanadamu. Naomba kile ulichokuwa unakitafuta zaidi sana kwa muda mrefu kianze kukuja kwa jina la Yesu. Kile ulichokuwa unakitafuta unataka kikuje, kianze kukusongelea kwa jina la Yesu. Kile ambacho ulikuwa unakitafuta mpaka ukaghadhabika, ukaingiwa na uchungu, kianze kukufuata chenyewe, kikuje chenyewe mara moja. Maana umekaa sana muda mrefu, kile kitu ulichokuwa unakitafuta kimefungwa na wachawi na waganga. Nasema saa hii kwa jina la Yesu, kianze kufunguka mahali kilipo, kikuje chenyewe, kikufuate chenyewe, kikuje yenyewe, kazi ije, nyumba ije yenyewe. Kikuje chenyewe. Wachawi wanaweza kukufanyia kitu dhihaka, lakini sasa tunapita nao, tunapita nao, tunapita nao. Ninaamuru kile ulichoandikiana na Mungu, ulichoekewa na Mungu, ya kwamba kikuje, kikuje mara moja. Kile ambacho ulichoandikiwa na Mungu, ninasema kikuje kwa jina la Yesu. Kile ulichoandikiana na Mungu kikufuate, kwa sababu sasa imefikia wakati sasa wa kufungua mtu mahali alipo. Wakati wa kufungua mtu. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, weza. Yesu, imba Yesu, oh, imba Baba. Asante sana. Ezekieli 13 kuanzia 20 nasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, ataziachilia. Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwawinda, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Piga Yesu makofi mahali hapo.